Mwenyekiti anatoka Kibamba, we Chadema, Chadema, makamu mwenyekiti BAVICHA.
Waandishi wa habari na ndugu wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa majina naitwa Nai Sumari, ni katibu wa Baraza la Vijana Jimbo la Kibamba, lakini pia nimetia nia na siku ya leo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2025 nimerudisha fomu ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Tanzania Bara, kwa maana ya makamu mwenyekiti bara. Sambamba na hilo, nipende kuwashukuru vijana wa jimbo la Kibamba, lakini pia bila kusahau vijana wa Dar es Salaam na maeneo mengine tofauti tofauti ambao pia tumeungana mkono kwenye safari hii. Kwa kuanza, nitaenda kuwaeleza ni kwa nini nimetia nia ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Bara. Zipo sababu nyingi na mambo mengi ambayo yamenifanya nikatia nia kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema, lakini nitazungumza machache kwa sababu ya muda. Tutakuwa na muda mwingine wa kampeni ambao tutautumia vizuri kuyaeleza kwa urefu na kwa upana zaidi. Jambo la kwanza kabisa, kama ambavyo slogan yangu inasema, get involved, do your part, kwa maana ya Kiswahili, jihusishe kwa kufanya sehemu yako. Vijana wengi kwa sasa tumekuwa hatufanyi sehemu yetu, lakini sio kufanya tu. Tunao vijana wengi ambao hawajihusishi kwenye mambo haya, hususan mambo ya kisiasa. Tunao vijana wengi ambao kwenye mitandao vitu wanavyojihusisha navyo ni muziki, mpira na masuala mengine ya betting, lakini tumeweka mbali masuala ya siasa. Kwa hiyo moja kati ya jukumu ambalo nitaenda kulifanya na limenifanya nikawania hii nafasi ni kwenda kuwakumbusha vijana kwamba tuna wajibu wa kufanya sehemu yetu kwa ajili ya ukombozi wa taifa letu. Sisi kama vijana tuna huo wajibu na uko wazi kikatiba kwamba tuna wajibu wa kwenda kusimama, kwenda kufanya kwa wajibu wetu kwa ajili ya kukomboa taifa letu. Na hapa katikati tumekuwa na kongwa kubwa la vijana kushindwa kufanya siasa, na sio tu kushindwa, tumekuwa na vijana ambao morali imepungua. Kwa hiyo jambo lingine ambalo tunaenda kulifanya nikiwa nashirikiana na viongozi ambao tutakuwa tumepewa ridhaa na mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Chadema Taifa, ni kwenda kuchochea hari au kuhuisha hari iliyokuwepo kipindi cha nyuma. Kipindi cha nyuma kuanzia 2015 kurudi nyuma, vijana walikuwa na uwezo mkubwa, walikuwa na nguvu kubwa, lakini pia walikuwa na hari kubwa ya kuchochea mabadiliko. Lakini kuanzia 2016 mpaka sasa vijana tumerudi nyuma kwa sehemu kubwa sana. Kwa hiyo mimi kama makamu mwenyekiti ambaye Baraza la Vijana Chadema litanipa ridhaa ya kuliongoza, nitaenda kuhakikisha ninashirikiana na viongozi wenzangu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya msingi kuhakikisha tunarudisha tena ile morali ya vijana kwenda kupambania mageuzi ya chama chetu, lakini pia taifa letu kwa ujumla. Na hatutaishia hapo tu, tunayo mambo mengi ambayo kama vijana tunafahamu. Sisi kama vijana, ukiachilia mbali siasa, tuna mambo pia ya kiuchumi. Slogani hii ya jihusishe, fanya kwa sehemu yako haiachilii mbali eneo la uchumi, kwa sababu tunao vijana wengi ambao wanataka kufanya siasa lakini hawataki kujihusisha na kazi za kiuchumi, kujijenga kiuchumi. Ni jambo lisilopingika na ni ukweli usiopingika. Ili uweze kufanya siasa, tena hasa siasa za upinzani, ni lazima uwe umejijenga kiuchumi. Kwa hiyo pia tutakuwa na miradi ambayo itaenda kuwafanya vijana waendelee kujijenga kiuchumi wakati tunapoenda kufanya hizi siasa, ili tusifanye siasa huku tunasahau majukumu yetu mengine nyumbani, kwa sababu tuna majukumu mengine nje ya siasa. Kwa hiyo jambo lingine tutaenda kuhakikisha tunaandaa programu ambazo zitaenda kuinua uchumi wa vijana kuanzia ngazi ya kanda mpaka ngazi ya msingi, kulingana na ambavyo tutakuwa tumeshauriana na viongozi, lakini pia kutakuwa na mpango kazi, kwa sababu mpango kazi wa kwangu nitakuwa nao, lakini unapokuwa kiongozi ni lazima uwe na kiongozi ambaye unashirikisha. Kwa hiyo tutafanya yale ambayo tutakuwa tumekubaliana na viongozi wenzangu kwa ajili ya kuhakikisha vijana wetu tunaendelea kujikwamua kiuchumi. Kitu kingine kwa kumalizia, mimi kama makamu mwenyekiti, endapo mkutano mkuu wa Baraza la Vijana Taifa utanipa ridhaa ya kuwa makamu mwenyekiti, kulingana na katiba yetu, nitaenda kuhakikisha pia vijana wa Chadema ni vijana ambao tutafanya siasa, lakini pia hatutaachilia mbali swala la nidhamu. Tukiwa tunazungumza nidhamu, tuwe tunajua tunazungumza nini, tunazungumza wapi. Tumekuwa na changamoto kubwa ya vijana ambao tunazungumza, hatuhagi kwa sababu, hatubishani kwa sababu, Tumekuwa siku hizi tunabishana kwa sababu umeambiwa ubishane au kitu kinafaa kubishana. Kwa hiyo tutaenda kutengeneza nidhamu ndani ya baraza, tuwe na vijana ambao watakuwa na nidhamu, wanasiasa bora ambao watafanya siasa zao bila kumkwaruza mtu mwingine. Hatutafanya siasa ambazo leo ukiondoka kuna mtu mwingine ataumia kwa ajili yako. Kwa hiyo nitaenda kusimamia pia hivyo kulingana na katiba inasema makamu mwenyekiti ndiye msimamizi wa nidhamu kwa maana ya chama, lakini pia kama ni makamu mwenyekiti wa baraza, jukumu hilo pia naamini linanihusu. Kwa hiyo nitaenda kusimamia vizuri kwenye nidhamu kwenye baraza letu la vijana. Kwa kumalizia, ni ombe ndugu wajumbe wa baraza la vijana mkutano mkuu wa BAVICHA Taifa, mnipe ridhaa ya kuliongoza baraza la vijana Chadema Tanzania Bara kama makamu mwenyekiti wa BAVICHA Bara.